Hii ni kutokea mkoani Arusha ambapo Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia amefanya mkutano na uongozi wa mkoa wa Arusha tayari kwa maandalizi ya mkutano mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF unaotarajiwa kufanyika nchini Tanzania mwezi wa 8 mkoani Arusha.
Kikao chetu cha leo kilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tuje sisi tukutane na serikali ya mkoa ili kuweza kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkutano ule unaenda vizuri, wageni wetu watapata sehemu ambazo ni nzuri na jinsi gani ya kuweza kuishi hapa kipindi hicho, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nafasi angalau kwa muda mchache watakao kuwepo kuweza kupitia vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko Arusha na mikoa ya karibu na Arusha. Na hili jambo sisi kama shirikisho tumelichukua ili kuweza tutumie mpira kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Tusitumie tu utalii, lakini tuwe na utalii wa kimikutano, conference tourism, lakini pia na sports tourism.
Mbali na hayo, wizara husika ya michezo pamoja na mkoa wa Arusha, je, maandalizi yao ni yepi kuelekea mkutano huo?
Serikali kwa kupitia wizara imetoa kibali, lakini vile vile imekubali kuhosti mkutano huo kwa sababu ya faida mbalimbali ambazo zitatokana na kikao hicho.
Kwa sisi hatuoni kama ni dhamana ya mkoa wa Arusha, hii ni dhamana ya kitaifa. Sasa ujio wa mkutano huu mkuu wa CAF unakwenda kuleta chachu nyingine kubwa sana. Tukumbuke utafanyika mwezi wa 8, ambayo itakuwa kwenye piki ya utalii, kwenye msimu ndio utakuwa kwenye piki ya msimu wa utalii. Mimi niseme tu kama mkoa tutajipanga, kwa sababu wizara yetu TFF nyewe ni mashuhuda, wamekuja mara kadhaa na tayari matayarisho yameanza, kamati zimeundwa, na leo tumefanya kikao na uongozi wa wizara na rais wa TFF Bwana Karia na timu yake, na tumeshaona kwamba tuna kazi ya kufanya. Mimi niwaombe wana Arusha kwa niaba ya Watanzania wote tushirikiane kwenye jambo hili kubwa.
Mkutano huu unatarajiwa kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi mbalimbali wa mashirikisho ya mpira wa miguu akiwemo rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Infantino pamoja na wachezaji wa zamani wa mpira wa miguu Afrika. Pengine hii ni fursa nyingine ya utalii nchini Tanzania. Je, kama taifa tunaichukuliaje fursa hii ili kuweza kukuza na kutangaza utalii wetu? Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital. Endelea kuwa nasi kila wakati.